Konde Boy pamoja na Feruzi Kawa Gerezani Klabu Kariakoo, tupo hapa kuzungumza yale ambayo yanahusiana na masala mazima ya mpira wa miguu. Kwali gani?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama, na sisi wa Makonde wote tuna furaha kubwa kwa sababu Makonde wote tupo Yanga. Makonde aliyokuwepo Simba labda akachanganya damu ya Mdengereko au Ngoni, lakini tunashukuru sisi wa Makonde wote Yanga inafanya vizuri, tuna furaha kubwa sana na tumetabiriwa pepo.
E bana Feruzi, Simba Sports bao 2-1 dhidi ya Telecom Galaxy. Telecom Egypt kumradhi. Uhali gani?
Salama sana.
Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu anasaidia
Unyama ni mwingi.
sana, hawana shaka, amani kabisa.
Vijana wanafanya kazi. Baridi burudani. Ubaya ubwela.
Umo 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 umo.
Umo umo. Mule mule. E bana Toyota mmefanikiwa kuondoka nalo ndugu yangu. Mmekaribishwa, mmeondoka na cha wageni, cha wenyeji.
Mimi tege siku ile umenihoji kwa sababu mimi ni mtaalamu wa soka, siongee kama comedy kama watu wanavyozungumza. Mimi ni mtaalamu wa soka nafahamika na mchambuzi mkubwa sana hapa Tanzania, hata kama sina media kwenda kuongelea. Nilishakwambia kwamba kule South Africa lile kombe la Toyota tunalileta hapa Tanzania. Nikawaalika mashabiki wa Simba wavae blouse waje kutupokea, wanaume wanarudi. Nilishazungumza hivi na kweli kombe tumelipata. Tena tumelipata katika nchi kubwa South Africa, ni Ulaya ya Afrika. Tumecheza mpira mkubwa mpaka tukalichukua lile kombe. Na ninachoshukuru sasa hivi tumepanda cheo, tuna nyota hapa, nyota tatu. Ina maana hadhi yetu sisi hata Arsenal hajafikia nyota. Unaona bwana? Sasa kwa maana hiyo mashabiki wa Simba na waombeni, unapokutana na mshabiki wa Yanga lazima umpigie saluti kwa sababu huyu ana nyota, wewe huna nyota. Na hii nyota hauweki wewe, unaweka kafu. Ukiweka wewe utashuka daraja. Hakuna mtu aliyejiweka nyota mwenyewe, lazima kuweke na mkubwa. Sasa kwa maana hiyo ninachozungumza, mechi yetu ya tarehe 8 na Simba, hii mechi itakuwa ya aibu kubwa sana. Ila mimi tu ninachoshauri viongozi wa Yanga, kwa sababu mpira ni biashara, sisi sasa hivi tunaweza kusema ni wakoloni, tunawatawala Simba. Inabidi pale makao makuu ya Yanga ibadilishwe ile ofisi, isiwe ofisi ya Yanga, patengenezwe makumbusho. Wale waliofungwa goli 5 wachezaji wote wafungwe nyororo pamoja na mashabiki wa Simba, yani iwe kama makumbusho. Mimi mwenyewe hiyo vinyago naweza kuchonga vinyago, tukawachonga wachezaji wote waliofungwa goli 5. Alafu tuwafunge nyororo, tuwaweke pale wawe kama ni watumwa, ili watalii wakija wanakuja kuwaangalia wale pale watumwa wetu, kwa sababu Simba anatafuta uhuru lakini bado hajaupata. Unaona bwana, Simba bado hajaupata uhuru. Sasa hawa tuwawahi mapema, tuwafunge nyororo, tuweke pale makumbusho, watalii wanakuja kuangalia ili tuingize pato katika nchi yetu pamoja na Yanga yenyewe ipate pato. Huo ni ushauri, injinia kama tausikia afanye hivyo, andae nyororo. Mimi mwenyewe nina uwezo kuchonga vinyago, mwezi mmoja ninaweza kuchonga vinyago 30 na pale panatakiwa vinyago 70. Unaona bwana? Sasa kwa maana hiyo sisi Young Africans kwa muda huu tupo juu, kwa hapa Afrika Mashariki hamna kutuweza kwa sababu tuna nyota. Na swala la hilo tarehe ngapi hiyo, tarehe 8, Simba bado hawapo katika fiski nzuri, hawapo katika mazoezi mazuri kwa sababu kule Misri hawajaenda kufanya mazoezi, wale wameenda jandoni, sababu mtoto wa jando anafichwa, haonekani hata na mama, anajificha. Ndio maana anarusha picha, tumecheza, lakini Simba hajacheza hata mechi hii, hata mechi moja. Na kama wamecheza mechi moja, onyeshe clip ambayo inatembea, tunamuona Mukwala anakimbia na mpira, watuletee. Ninachoamini mimi, Simba hawajacheza hata mechi moja. Kule wapo jandoni.
Feruzi, Simba imecheza na imeshinda, lakini kwa maelezo ya ndugu yako Konde Boy anakwambia kuwa yeye hajaona Simba ikicheza, kwa hiyo anaamini Simba haijacheza. Unazungumza nini kuelekea tarehe 3, lakini kubwa hasa tarehe 8 ambayo inazungumzwa zaidi na wadau wa michezo hususan ninyi mashabiki wa Simba pamoja na Yanga?
Mimi bwana, kwa huyu kwanza hawezi kunitisha kwa maneno yake, sababu ni mtu wa comedy. Kwa sababu mimi najua kwamba timu yangu sasa hivi iko pre-season na ina mechi zake ambazo kama natakiwa kwamba endelee kwenda kucheza mpaka leo hii, na leo inacheza mechi yake ya tatu kwa siku ya leo. Sababu jana tulikuwa tunaongea na kocha na akatuthibitishia kwamba leo anacheza mechi yake ya tatu, lakini kwa kikosi cha pili, kwa sababu jana amecheza kikosi cha kwanza ndio kimeshinda goli 2 juzi. Leo kinacheza kikosi cha pili. Sasa huyu anaweseka tu.
Umeona huyu kwamba yupo katika mfumo wa kuweseka weseka, oh hawajacheza, wangetumia klipu ndefu. Mimi nishamjibu tangia mwanzo, mimi niko pre-season. Pre-season maana yake mimi nacheza mechi zile za kirafiki ambazo hazina ushindani wa aina yote. Sasa mimi natafuta kutengeneza kikosi tu. Sina ushindani tofauti na yeye alivyokuwa na ushindani wapi? Kule South Africa. Lakini sasa yeye anataka kunilazimisha kwamba lazima kwamba na mimi niingie katika mfumo wake, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu utamaduni wa kwangu mimi yeye ndo aliuiga. Huu wa Simba Day, kwa sababu ndio siku ya kutambulisha wachezaji wangu mimi. Umeona, naye akauiga. Ila sasa hivi sasa alivyogundua kwamba kaniiga, anataka kuja na staili tena nyingine mpya, ili na mimi nitoke nimuige yeye, kitu ambacho mimi hakiwezekani. Kwa hiyo inabidi yeye akae kimya. Kwa sababu yeye katoa miadi mingi, tena miadi mingine mizito mizito hapo juu. Umeona, na mimi nishamwahidi kwamba wewe tarehe 8 huwezi kunifunga. Yaani wewe huwezi kunifunga mara tatu, haiwezi kutokea. Na ikitokea kunifunga mara tatu mimi sishangilii tena mpira. Sasa nishamwambia kabisa, wewe huwezi kunifunga mimi mara tatu. Wewe umenibadilisha katika msimu huu, umenibadilisha mara mbili, itabaki kwa mara mbili hiyo hiyo. Mara tatu iwe iwavyo, huyu hawezi kunifunga tena mimi. Hii mara tatu namwambia, nani nimemthibitisha? Japo kwa kanipa.
Eh bana Feruz, gerezani mbona mnaniangusha wadau? Sijaiona sanda yako ukiwa umeivaa ndugu yangu. Unayo umepata au bado hujapata? Na kama hujapata lini unataka kuipata?
Nasubiri Simba Day.
Ndio uvae. Yaani unayo umeweka ndani au hauna kabisa?
Ipo ndani, inavaliwa siku ya Simba Day, siwezi kuvaa sasa hivi.
Umeichukua.
Ipo, zipo zote.
Ulinunua lini ile jezi ya Simba?
Tangia juzi 40.
Kwa bei gani? 40,000. Ukajinyakulia jezi yako. Rangi gani?
Nikaweka zangu ndani. Nimechukua nyeupe, nyeupe ndo naipenda.
Blue, nyeupe, nyekundu? Nyeupe. Sanda nyeupe inapendeza zaidi.
Sanda huaga, asili ya sanda sio nyeupe. Sanda haiwezi kuwa nyeupe. Ile sanda maiti haiwezi kuwa nyeupe.
Wewe umepeleka maana nyingine. Mimi nimesema sanda nyeupe inapendeza zaidi.
Mimi sasa ulivyoniambia sanda nyeupe nikashindwa kukoa. Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda mimi.
Nilijua kwa sababu si sanda mnayo na mnatamba nayo.
Nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda. Ndio maana na mimi nikakwambia sanda haina asili ya weupe.
Mimi niliona kwa Ahmed Ali amesema sanda zinawapendeza wana Simba na mnapendeza nazo wana Simba.
Hapana. Hapana.
Wewe haija kwako.
Sanda haimpendezi mtu bwana. Sanda inapendeza maiti tu. Sanda inapendeza maiti tu.
Wewe unaikataa na umenunua.
Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda. Sanda huwa haimpendezi mtu, sanda inampendeza maiti.
Sanda ndo brand ya mzabuni.
Hapana, sio brandi.
Ndo imeandikwa sanda, hujaiona?
Sasa na ile nyingine ambayo imeandikwa za mbona utaji?
Kuna Simba Sports mkono wa kulia, kushoto kuna Mo.
Sasa mbona vyote utaji hivyo? Wewe unataja hapa katikati tu.
Ndo sanda watu wanataka.
Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda.
Ni kama Yanga wanavyomtaja GSM.
Hiyo sasa wanataja mdhamini wao sasa.
Na wao na ninyi wanataja kwenu sanda.
Hapana, sisi mimi ngoja basi kwanza, subiri kwanza basi, tuanze taratibu kwanza.
Mkataa. Arudi
Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda. Na sanda haina asili ya weupe, na sanda haipendezi mtu, sanda inampendeza maiti tu. Shekhe,
Kwa hiyo ile sanda uivai.
mimi sijanunua sanda.
Utaivaa tarehe 8.
Nimenunua jezi ya Simba Sports Club.
Iliyoandikwa
Ni jezi ya Simba Sports Club, ina logo ya Simba Sports Club.
hapa, imeandikwaje hapa?
Wapi?
Hapa kifuani, hapa. Hapa kifuani imeandikwaje?
Huku imeandikwa Mo.
Hapa imeandikwaje?
Hapa maandishi. Maandishi ni sanda.
Sanda.
Maandishi.
Kwa hiyo utavaa sanda.
Asivai sanda, navaa jezi
Utavaa jezi ya Simba.
ya Simba Sports Club.
Mdhamini wake ni sanda. Mdhamini wake ni sanda.
Mdhamini wake. Mdhamini wake huku kuna Mo, huku kuna
Anayetengeneza vazi ni nani?
Wanatengeneza vazi.
Anayetengeneza vazi la Simba imecheza.
Anatengeneza vazi, sijajua ni kampuni gani. Mimi sijui ile kampuni.
Haumjui Sunderland the only one. Sunderland humjui?
Sunderland. Sasa
Anaitwa Sanda sasa jina lake.
jina lake ndo zake Sanda.
Sanda mnaivaa.
Sasa kwani Sanda ni kampuni au jina la mtu?
Unaogopa kuvaa sanda?
Ni kifa.
Utavalishwa. Ila sasa umeivaa wewe mwenyewe kwa
Nimevaa jezi ya Simba Sports Club.
sio sanda.
Sio sanda.
Uzi wa Yanga unauzungumziaje?
Nimeuona ona siuelewelewi.
Hauelewi.
Nauona ona kisiuelewelewi.
Unaweza ukaelewa wakati una sanda?
Mimi sina sanda, nina jezi ya Simba Sports Club. Mbona unashindwa kunielewa?
Nakuelewa.
Yaani sanda, ukizungumza neno sanda ni vazi ambalo anavishwa maiti siku anapokuwa amekufa. Hii ni jezi ya Simba Sports Club. Na umeniambia vizuri umechagua rangi gani? Nikamwambia nimechagua nyeupe. Na asili ya sanda sio nyeupe.
Mimi sijasema asili ya sanda ina rangi gani. Mimi nimesema umechagua rangi gani ukasema, na mimi nikasema sanda nyeupe nzuri.
Sasa mimi sijavaa. Hapana. Mimi nimechukua jezi nyeupe ya Simba Sports Club, sio sanda.
Eh bana, wewe kwako utapata lini? Mnaniangusha. Mpaka sasa hujapata Jezi yako. Wana Simba wanalalamika vitenge vimetoweka.
Mimi mpaka sasa hivi nimeshanunua jezi tatu. Nimeziweka nyumbani na jezi hizo nitazizindua siku ya wananchi. Na vizuri jezi yangu haijachafuliwa. Bwana Feruzi mimi namsifu sana, ni mtu mzima na akili, ndio maana na upala. Kwa sababu ile jezi ndugu yangu anakuwa na uoga nayo, sababu huyu napanda naye gari moja tunatoka Kigamboni. Sasa tukishuka pale Kamata kuna utaratibu wa kuvuka barabara. Na unachokiomba Mwenyezi Mungu anakupa. Sasa kama ndio mshavaa ngoma ile pale, basi biashara inaishia pale pale Kamata. Pale pale Kamata biashara inaisha. Mimi kwanza nampongeza Bwana Feruzi kusema wewe hujavaa sanda, umevaa jezi. Na kama umevaa jezi basi angalia kuna kitu kimeandikwa pale. Unajua Kamata pa magari mengi na bodaboda. Sababu ukiomba kitu Mwenyezi Mungu anakuruzuku anakupa. Alafu tunaendelea mada msingi. Kwanza nampongeza Rose Muhando. Amesema hiyo sanda uliyoshona muziki wake mpya huo. Dada Rose Muhando ameimba nyimbo moja, kwaya moja kali sana. Ameimba kwamba hiyo sanda ulioshona utavaa mwenyewe. Ina maana ndugu zetu watavaa wenyewe tarehe 8. Sisi tutaandaa jeneza tu. Ndo kazi yetu kubwa.
Jeneza la nini?
Sisi tunaweka, si wamevaa wenyewe. Kwa mujibu wa nyimbo ile pale ya dada yangu Rose Muhando, mpiga kwaya maarufu hapa Tanzania, amesema utavaa mwenyewe.
Na wanaivaa wao, si ndio mashabiki wa Simba?
Wanaivaa, lakini Feruzi anasuasua, hataki kuvaa, anasuasua. Na kama Feruzi kimepungua fedha kidogo ya ile kununua jezi, mdhamini sanda, mimi nitakuongeza. Ukiwa tayari ukanunue, iwe nyekundu, iwe ya blue, iwe nyeusi. Nitakusaidia kiasi cha fedha ukanunue uvae. Sababu mdhamini Sanda ni mdhamini mzuri, kwa sababu ametengeneza jezi mzuri. Mimi nakubali Sanda ametengeneza jezi mzuri, utavaa. Tupo pamoja Mheshimiwa Feruzi.
Jezi lakini
Ndiyo nakununulia jezi Feruzi. Nakununulia jezi ya Sanda mdhamini. Upo tayari?
auweka mdhamini jezi ya Simba, sio jezi, sio sanda bwana, jezi ya Simba, Simba Sports Club.
Sanda. Sanda. Sasa si ndio mdhamini? Kwa mfano hapo nyuma hapo kumeandikwa GSM, si tunasoma vile vile tu GSM ni mdhamini wetu, hatuwezi kukwepa, na tunavaa, tunatangaza biashara zake, magodoro na kila kitu. Maji sasa hivi katengeneza maji nini na kila kitu. Tunavaa. Sasa kwa nini wewe unaogopa kuvaa jezi ile kali ile ya Simba Sanda?
Tafsiri ambayo mnatafsiri nyinyi kwamba hiyo ni jezi, wewe unasema ni sanda.
Si tunasafiri.
Na nakuwa uweke neno kama ni jezi ya Simba Sports Club, lakini mdhamini wake ni sanda.
Ndiyo ndo Sanda wewe mdhamini. Lazima jina la kwanza mdhamini ndo mtu muhimu aliyokuwezesha wewe kukutengenezea jezi. Lazima uweke nembo yake hapa ya Sanda uvae kaka. Tuvuke wote pale pale.
Kwa hiyo unavaa jezi
Kamata. Unavaa jezi, mdhamini ni Sanda.
lakini sio sanda,
Ile kwanza lazima tumtaje Sanda. Ndo aliyowezesha wewe kupata jezi, ndo mdhamini Mheshimiwa Sanda.
ambaye ndo mdhamini. Ndio kwanza vizuri, ndo mdhamini. Lakini mimi navaa nini?
Unavaa Sanda.
Navaa jezi ya Simba Sports Club.
Sasa mwenye jezi si Sanda?
Aliyetengeneza mdhamini anaitwa Sanda.
Mbona ile hapa aliandikwa Sunderland, mlikuwa mnavaa mnatanua kifua, mnatamba kila kona. Sunderland hiyo, Sunderland. Au wewe ulikuwa shangilia Sunderland ya Uingereza? Sunderland mwenyewe ndio huyo aliandika Sanda. Yale maandishi ya mbele kayaondoa. Kayaondoa, kaweka Sanda. Inabidi wewe uvae Sanda, ni mdhamini wako mkubwa, tajiri wa Tanzania, Sanda.
Mimi sivai sanda, mimi navaa jezi ya Simba Sports Club.
Sanda lazima hili jina la Sanda liwe kipaumbele kwa sababu yeye Sanda ni mdhamini na anatangaza kampuni yake bila kuangalia mdhamini Sanda. Lazima tumwangalie Sanda. Sanda kwanza kuliko jezi. Unaona bwana? Sababu huwezi kununua jezi unanunua tu, lakini kuna mdhamini. Hata sisi sasa hivi mdhamini wetu GSM tunamheshimu kwa sababu ndo anatuboresha. Watu wamekonda mbaki na vichogo, unaona bwana, kwa ajili ya GSM. Sasa sisi kwanza GSM, cha pili Sanda kwanza, alafu inafuatia jezi. Sasa bwana Feruzi, inabidi uvae Sanda.
Navaa jezi ya Simba Sports Club. Lazima uelewe makonde gani usielewa. Wewe ushasema Sanda ni mdhamini. Jezi zitotoka za Simba Sports Club. Wewe usichokielewa hapo nini?
Ndio. Mimi nilichokielewa
Sanda, maana ya sanda ni vazi analivishwa marehemu.
hiyo ni tafasiri yako wewe.
Ndivyo jinsi ilivyo. Ni vazi analovishwa marehemu. Mimi navaa jezi.
Ina maana tafasiri yako wewe unasema Sanda anavaa marehemu. Sasa hapa ile jezi mbona imeandikwa Sanda, anavaa nani?
Ni jina tu.
Ndio maana mimi nimekwambia wewe vaa jina.
Ama hata naweza nikatoa tu nikatupa, sina bakia na nini?
Nasikia? Huwezi kutoa, yule ni mdhamini.
Nisitoe kwa nini? Wakati jezi ya kwangu, nisitoe kwa nini?
Utatoaje Feruzi? Yule ni mdhamini, huwezi kutoa. Lazima uheshimu hii sanda iliyoandikwa hapa, hii sanda na kipande kingine kinabaki cha akiba. Sanda. Sababu wewe unaelewa maana ya sanda. Sanda ni mdhamini.
Sawa.
Usiseme tu mimi siwezi kuvaa nitakuwa maiti, hapana. Huwezi kuwa maiti ambaye anatembea. Wewe vaa sanda. Mimi sivai sanda, mimi navaa JCM.
Mimi sivai sanda, mimi navaa jezi.
Mimi navaa JCM, jezi ya Yanga. Sasa wewe vaa sanda.
Huyu bwana anaweza kunitoa kwenye njia bwana huyu. Umeona bwana? Sikiliza bwana. Unajua bwana mimi tangia mwanzo kwanza na dukuduku langu. Maana nimsikia kwamba anatamba tamba sana mwanzo juu huyu. Kwamba wao sijui sisi kule wa kimataifa zaidi. Mimi jana nimekuwa kwanza jana nimeumia sana. Nimeenda na watu wangu hao watu watatu nikawatolea mimi hela buku mbili imeniuma sana. Kwenda mle ndani nikajua naenda kuangalia mpira mkubwa. Yaani kila nikiangalia na kama Yanga anacheza na Mtibwa tu. Ama ndio kwa kemle. Assist zote watu wenyewe tu. Alafu anakuja na kukwambia sisi hatari. Sisi tunatisha. Wewe mtu baba yule Aziz Ki anapo assist nenda kafunge. Yule nani kapo assist Dube nenda kafunge. Alafu watu wanakuja nakata sema tarehe 8 huyu tayari kwa za kuniangusha mimi kweli tarehe 8 kweli mimi huyu. Kwa assist unazotoa wenyewe vile. Mtu kaona mpira mpaka katikati kauli nao kaja mpaka pale kamwambia Dube chukua nenda kafunge. Alafu hata yeye kunifunga kweli mimi. Inawezekana kweli? Blaza, endako mwaka ujipange sana. Kama timu zenyewe ni za kurudisha mipira nyuma kwamba unapewa assist na timu husika kwamba ukafunge, ndio ujipange sana.
Tusubiri tarehe 8 tutajua mbivu na mbichi ni ipi. Kwa yule ambaye ameandaa timu yake kwa watu wake kushuhudia mchezo wake, ama kwa wale ambao wameamua kuificha timu yao kusubiri hiyo tarehe 3 na tarehe 8. Yote hayo tutajua ndani ya dakika 90. Uwanja uliochaguliwa ni Benjamin Mkapa na itakuwa ni saa 1 kamili za jioni. Mpaka ifikapo saa 3 na dakika 45 takuwa ameamua nani aondoke kwa kicheko au nani aondoke kwa majonzi. Utakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tusubiri. Wana Simba wana matumaini ya kulipa kisasi ndani ya Young Africans, lakini wana Yanga wanakwambia wataendelea pale walipoishia, na safari hii wanataka bao 8, 10 na kuendelea. Nini ambacho kimeongezeka tutafahamu siku yenyewe. Tulikuwa hapa Kawawa Gerezani Club na asubuhi yetu ya leo tunaitamatisha kama hivyo ambavyo umemsikia Konde Boy pamoja na Feruzi. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Takibu. Ukirambaza nasi kila kona utatupata kwa jina moja tu la Wispoti TV. Instagram natumia wisport_tv, lakini YouTube utatupata kwa jina hilo la Wispoti TV. Subscribe, gonga gusa alama ya kengele ili pindi taarifa zinapopandishwa kupitia chaneli yako basi wa kwanza kuzipata. Niseme tu asalamu alaikum.